Na wakati ambao Nansoro Mwinchui anazitoa timu zote mbili kuingia uwanjani. Kikosi cha Fountain ni hiki hapa, Machupa akiendelea kuwa kwenye milingoti mitatu, Shaban Pano na Derrick Mukombozi. Lakini kwa upande wa Yanga anarejea kwenye kikosi cha kwanza Mohamed Hussein Zimbwe ambaye alikosekana kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni, naye akiwa tayari, wakati ambao Nasoro Mwinchui tayari amekwisha puliza filimbi ya kuanzisha mchezo. Karibu sana kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Fountain Gate na Yanga. Bado mpira hujatoka kwenda kwa Juma. Juma Abushiri na Ibrahim Abdullah. Juma anapita katikati yao, anakwenda chini, anaambiwa kuna foul. Anyosha Juma Abushiri, anacheza jigijara. Alinyosha moja kwa moja, anatanua mkono wake Djigui Diarra kwenda kufuata ule mpira. Ni on target. Mkono wa kushoto ulinyoka kuhakikisha mpira upiti. Kwenda kuchukuliwa mpira bado huko kwa upande wa wananchi. Mohamed Hussein Zimbwe weka pasi ya ndani, shambulia Maxi, anapeleka mpira nje. Alikuwa onside Zimbwe, alitambaliza tu ule mpira. Maxi Nzengeli anatoa mpira nje. Nafasi ya wazi ya kwanza kwa Yanga wanashindwa kuitumia. Zouzoua Profesa anaingiza pasi ndani kwa Okelo, anapitishiwa tena juu Depo akiniambia ile offside. Depo amekamatwa kwenye mtego wa kuotea, ameshatenga mpira Alan Okelo. Amechomoa kadi ya njano mwamuzi, amechomoa kadi ya njano na anaonyeshwa kipa Machupa Kapili. Jimison anaondoa, amefanya foul Bakari Nondo, anaonyeshwa kadi ya njano nahodha wa kikosi cha Yanga. Wameanza haraka haraka, Maxi Nzengeli mimi na cross ile, anaishia pale pale, weka ndani Bakari, mpira unatoka nje. Wamepambana lakini Mwamnyeto. Max Nzengeli pitisha pasi kwa Mudathir Yahya. Muda anageuka, anajaribu Mudathir, anacheza Machupa, alazimisha Mudathir Yahya kwa mguu wa kushoto, lakini Machupa alikaa imara kuona ule mpira. Hii hapo namna ambavyo yao walipambana dhidi ya wachezaji watatu wa Fountain Gate. Ni mapumziko kwa filimbi ambayo ameipuliza mwamuzi wa kati Nansoro Mwinchui. Mashambulizi kadhaa tumeyashuhudia. Timu zote mbili zimerejea uwanjani na hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika, wakati ambao Nansoro Mwinchui tayari amekwisha ruhusu dakika 45 zingine kuanza. Fountain dhidi ya Yanga. Mudathir pitisha mpira unagonga ule. Chukunonye Obas! Kini offside. Ameotea katikati ya duara, bado kuna mpira nahodha. Ameichagua pasi ndefu kwa Mudathir. Anaingia Pacome Zouzoua! Pacome Zouzoua! Wananchi ndio ambao wanasikika hivi sasa. Anajiosha baada ya kipindi kirefu kutoziona nyavu. Sasa anaziona nyavu za wapinzani. Pasi ndefu Mudathir Yahya bas. Mpira ambao aligusa kwa kichwa akalazimisha Pacome Zouzoua katikati ya wachezaji wa Fountain Gate. Msumari wa moto unapita.
Muda aligonga kichwa mpira ambao ulimgonga Shabani Pandu. Bado mpira huru ndani ya box. Pacome alikomaa, hakutaka kwenda chini kirahisi, alikomaa vile vile ngadu kwa ngadu, bega kwa bega, akaingia ndani ya box na kuachia fataki zito, mpira ambao unawafanya Fountain Gate waruhusu bao. Nyanyua mpira mrefu ule, anapokea mpira Maxi Nzengeli, ninginiza cross nyingine kwa Okelo, anashindikana. Depu, lakini ni mfupa mzito kwao. Fountain Gate akifunga bao lake la saba, Aurelio Depu. Anaambiwa hawa ni watoto wadogo wake katika mbio. Maxi Nzengeli alipokea ule mpira akapita nayo pasi ambayo alizungusha pale pale ndani, alishindwa Okelo, akaweza Depu. Yanga 2 Fountain 0. Wameanza kona fupi. Eli Juma Abushiri anafanywa foul na Pacome Zouzoua. Alidesh, lakini Pacome akaingia kwa nguvu, anachonganishwa, inapigwa moja kwa moja na Chuga, anacheza jigijara. Kona aliipiga, wanavuka mstari wa kati kwenda kutafuta njia, anapigwa pasi ya ndani. Chukunonye basi ni offside. Kombe la CRDB. Chukunonye Obasi amedanganywa vyema. Ibrahim Abdullah anaitoa pasi kwenye njia, lakini kwenda kuondoshwa. Obina gusa pasi kumtafuta Juma Abushiri, atawai mpira, anaitoa kwa nje kidogo. Elimo Kono amegonga mwamba ule mpira. Chukunonye Obasi gonga mpira, unapoteza uelekeo. Kona ilirejeshwa pasi ile ikagonga mwamba. Elimo Kono alienda nayo vile vile nzima nzima. Pokea pasi naonoa, lakini kwenda kuchukua tena Okelo. Rejesha pasi ndefu ile, Duke Abuya anafungua njia, anairejesha cross ndani. Depu shida kukaa ile acrobatic. Umetolewa mpira kwenye njia. Tazama Aurelio Depu ataka kupiga mkasi lakini kashindikana. Anaonyeshwa kadi ya njano Shabani Mgunda. Na kilienda kilikubaa kile, pigwa kanzu akaambiwa utavaa kwenye swala za Ijumaa. Shabani Pando akaona hii ni dhereu. Wanazidi kuzifungua njia za wananchi. Henry David weka mpira kwa Chukunonye. Obasi anaweka cross, anaweka header, mpira unatoka nje. Juma Abushiri free header. Wamefanya kazi nzuri ya kutafuta njia, akiwa na eneo kubwa la kufanya uamuzi. Juma Abushiri anapeleka kichwa off target. Ismail Aziz anaweka cross kwa Juma Abushiri, wegonga header nyingine, unatoka nje, goal kick. Alimzunguka Shadrack Boka, lakini mpira kwa mara nyingine tena ni off target. Akiwa onside Juma Abushiri anapiga header, inapita juu na kutoka nje. Mala Fiale, lakini Prince Dube yuko na mpira na kwa njia ngumu anakwenda kupita nayo Duke Abuya, inatoka kwenye njia Prince Dube, lakini tayari ameotea. Ameotea Prince Dube akiwa chini kwa maumivu makali. Machupa Kapili aligongana na Prince, iliguswa ya kwanza Abuya kate na yache ile pasi, Dube tayari alikuwa mbele kwenye njia. Maxi Edmund John off target, alitengewa Maxi naye akamtengea Edmund John, akawasha ile lakini imetoka nje.
Ni full time. Mwinchui anakamilisha dakika 90 za mchezo huu. Pointi tatu ambazo zinawarejesha kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC wananchi. Kutoka Sheikh Amri Abeid Arusha, Fountain Gate 0, Yanga Sports Club 2. Muda wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo. Mpaka wakati mwingine,